Mimi nilikuwa nazungumza machache tu ambayo yanatusaidia kututhibitishia kwamba kijana wetu anayegombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huyu atashinda na atakuwa rais wa Tanzania. Katika nchi hii idadi kubwa, mamilioni ya Watanzania wako katika dini mbili kubwa, wako katika dini ya Kikristo na katika dini ya Kiislamu, sawa? Na tunataka kuelezeni kwamba sisi kama Waislamu, kwa upande wetu sisi tumekubaliana kwamba kura zetu zote Waislamu tutampa Tundu Lissu. Huu ndio mwelekeo wa kura zetu. Kila Muislamu ambaye ananisikiliza, tarehe 28 atakaenda kupiga kura ya urais, anapiga kura kumpigia mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Lissu. Tundu Lissu oye! Lissu oye! Rais oye! Huyu amesimamia ajenda za wananchi, anazungumzia haki, anazungumzia mambo ambayo ni mazito yanayowakumba wananchi. Ndugu zangu, kama hatukumpa urais huyu, basi tujue kwa vyote vile Mwenyezi Mungu hatatuelewa kabisa, hatutaomba dua tukakubaliwa. Mimi nasema hivi, huyu kuwa rais haina tatizo. Tatizo litakuja kwenye kutangazwa, lakini na hilo nalo litakuwa tatizo kama wananchi hamtasimama imara. Lakini mkisimama imara atatangazwa. Sasa nataka katika kikao cha leo tule kiapo kwamba kama tutampa kura zetu, basi asipotangazwa sisi tutahakikisha kwamba anatangazwa. Tuinueni mkono juu, piga kura wa Tanzania. Tunaapa kwamba tutampa kura za urais Tundu Lissu, na endapo watakuwa na kigugumizi cha kutotaka kumtangaza, tutahakikisha kwamba anatangazwa. Mwenyezi Mungu tusaidie. Sisi tupiga kura wa Tanzania tunaahidi kura zetu zote za urais tutampa Tundu Lissu, na endapo atashinda, ikawa kuna kigugumizi cha kutokutaka kumtangaza, tutahakikisha kwamba anatangazwa. Mwenyezi Mungu tusaidie.